He he he. Watu ni wengi bwana.
Mũtihithe kĩrĩa mũkũiywo.
Njia batia.
Hello?
Gũkũ niĩ ndingĩcoka rĩngĩ.
Ngigĩtahĩka tũthiĩ. Ngigĩtahĩka no thima. Gũkũ tũtagĩbatiĩ gũcoka. Ngai. Hera kĩu. Nĩguo aya megũtuĩka riot. Tũthiĩ gũtarwo ũguo. Rĩngĩ anjie kũiya andũ kaba gũkũ bara-inĩ. Nĩwona marathiĩ makĩrũgamagia ngari.
Ni mbũri nene.
Bwana, niko mahali siwezi ongea, nitakupigia.
Tũngĩgĩtaikarĩra ngari ici twambe tũhĩtũkie ũyũ. Ona nyamũ nĩke harĩa mbere ũrĩa ireka.
Nĩtũgũkĩgera Rose.
Ndakwĩra ũtige kũreka aya matũhĩtũke. Huko sio kuzuri vile. Na nĩ gũthĩnjwo ingĩ irathĩnjwo hau kĩbao. Tũthiĩ Ngigĩ.
Huku ni kunoma bana.
Ngigĩ tũgũikarĩra mathĩna.
Sasa Rose, just relax.
We Gĩtaũ tiga kũũria atĩ relax. We ndũrĩ we ndũramenyeka.
Anaenda, si ona gari zina. Ah, gari zinaenda.
We tũ relax nawe hau ũgwĩkĩra kamera hau. Ũrĩa ũkũrĩa no nĩ ũrĩa kũhana. Nĩwona nĩcianjia kuma.
Nĩkĩo akũragĩria mũgũnda ũkwendaga kĩ? Menya kwanagĩrĩra rĩu wanyambatithia.
Amba ũtige tuone kũrĩa ithiĩte ici mũndũ we.
Na nĩ ũĩ wega tũtiendagia thamuni ũcio haha. Ũrengere Kaigua. Kaigua nĩekũmĩkũrithia.
Mĩrore.
Kwaria. Record. Wanyihanyiha.
Wĩra ũtagũtariĩ. Ona anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkuui moigĩte ngari ciao nyingĩ itirĩ wĩra.
Icio ingĩ hau.
Ĩkĩra hazard. Mwaki.
Ngai Gĩtaũ ũrorere ndũkae gũtũma twĩke atĩ. Ngigĩ ĩno ndĩngĩonania.
Mm.
Tũgĩtwo ndũka make sure hau ndũnonwo Gĩtaũ. Ndauma we.
Oya. Ndũngĩonwo thutha na mĩena. Oya.
Mbere thĩna nĩ ũyũ onwo nĩ aroya coke ũguthũrwo tũtikuona gwa kũũrĩra nĩ wĩhithe biũ.
Sasa kuwa no ndamũrorera.
Moto iliwashwa wakati sasa, hiyo ilikuwa mchana, wakati walikuwa wanakatakata watu, hakuna kupita. Wenye walikuwa wanatoka huko, ulikuwa ukifika tu nini Makina, gari inageukia hapo, gari inapiga tano, wanaambiwa hakuna cha kupita hapa, Makina kupitiki. Sasa mtafute njia venye mtafika kwenyu. Hai, kuna mzee huyu, mzee jirani wetu hapa kwa biashara, huyo mzee analia mashini yake alinunua moja, alinunua 500,000. This 500,000, huyu mzee jana alikuwa anajinyonga, alikuwa anajinyonga juu ya hiyo, akaokolewa. Sasa angejinyonga, faida gani ingepatikana? Faida gani ingepatikana? Kama ni maandamano, watu waende barabara. Last Thursday tulipiga maandamano mzuri sana, wenye walienda maandamano walienda last Monday, wenye walienda maandamano walienda vizuri na wakarudi, wenye walikuwa nyumbani wakarudi wakawapata. Sasa hii saa hii umejua hapa, hii ni Nairobi, kila mtu anaishi mahali anaona ni pazuri kwa Raila. Hiyo ni maandamano. 'Cause vitu zilifanyika yenyewe, unasikia sauti ya mheshimiwa fulani anashikwa akiongea sijui ABCD sijui tutamaliza. Hiyo ni maandamano. Maandamano ilikuwa kwa barabara ama kwa manyumba? Hiyo ni swali tunauliza. Kwa sisi venye tunajua maandamano ikiwekwa watu waende barabarani. Hii barabarani mkienda, tunaambiwa vizuri, don't touch someone's property. Hiyo ni mali yake, hujui venye alitengeneza.
Hatuongee na Bwana Uhuru Kenyatta. Hatujakuja hapa kwa sababu ya Bwana Uhuru Kenyatta. Sisi tulipata habari ati shamba ilivamiwa hapa na watu walikuja hapa, watu karibu watu 500 waliletwa hapa, na tuliona kwenye runinga moto ukiteketea hapa, na tukasema tutakuja. Na Bwana Uhuru Kenyatta hayuko Nairobi, lakini tumesema pole kwake na jamii yake kwa yale ambayo imefanyika hapa. Tumesema pole.
Tunaona polisi walichukua muda hata muda
Yote kutoka jana asubuhi hadi usiku masaa ya kwenda hewani, hakuna askari alikuwa amefika katika hii maeneo. Sijui kama kuna hisia kwamba kutakuwa na shida hapo baadaye.
Tunasema askari hawakukuja, na askari unajua ni watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Kama mkubwa wa serikali ndio anahusika, sasa askari hawezi kuja. Mwenye umbwa hajatuma umbwa ashike mwizi, sasa umbwa anakaa tu. Kwa hivyo mimi sitaki hata kulaumu askari. Hao askari wakituma wanakuja. Kwa mfano nasikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametumwa hapa leo. Lakini kama ingekuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa, wamekuja, hawangekubali hiyo ifanyike. Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Jana hakukuwa na watu huko, waliambiwa watoke. Ni kama ile kiwanda kule industrial area, kituo ya polisi iko kama mita 30 kutoka pale, kulikuwa hakuna mtu huku jana. Hiyo yote yalikuwa ni mpango ya hao watu, lakini tumesema vile nimesema, shetani atashindwa.
Na labda Inspector General wa polisi Japhet Koome ameweza kuzungumza na amesema uchunguzi umeanzishwa. Una imani na uchunguzi ambao utafanywa na Inspector General?
Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi na ujinga. Wafikiri wa Kenya ni wajinga sana, lakini wao ndio walisema ati ujinga iliisha Kenya, ati wajinga waliisha Kenya. Sasa anataka kudanganya nani? Wakenya wote wanajua. Kenya wote wanajua. Kwa hivyo hiyo hata usiniulize hiyo swali.
Asante sana. Sana kwa muda wako. Bila shaka ni kinara wa Azimio Raila Odinga.